Na mambo vipi? Mimi ni Side Boy aka Kaplano G, na leo on TWM hapa tuko na mashabiki wa REGIDESAUX Bito na tuna yale ambayo tungeyajua kuhusiana na maendeleo yao ya sasa hivi ya timu yao na ni kipi ambacho wanakitarajia kutokana na mchezo wao ambao watakwenda kufanya hapo kesho wa Alliance des Forces na REGIDESAUX Bito, tunamaanisha finali ambayo inakwenda kufanyika hapo kesho. Vipi habari zenu?
Salama salama.
Mko salama?
Sana.
Sawa, nianze kwa upande wako ndugu yangu, unaitwa nani kwa majina?
Mimi naitwa Fido Umboi.
Fido, unaishi kijiji gani? Unaweza ukawa ni mshabiki wa REGIDESAUX lakini unaishi C3D3, kwa hiyo haijalishi ni kijiji gani, lakini ukashabikia timu nyingine. Kwa hiyo unaishi kijiji gani?
Mimi ni mzaliwa kabisa wa OE pale.
Oh, eh. Umezaliwa pale na mpaka saizi unaishi pale.
Na hadi sasa hivi na mimi niko na timu yangu pande kwa pande, niko karibu sana na timu yangu.
Asante sana. Na vipi, tukiangalia mchezo wenu ambao mtakwenda kufanya hapo kesho, namaanisha Jumapili pale uwanja wa A3 Stadium, finali yenu ya Alliance des Forces na REGIDESAUX Bito, mnategemea nini kama mashabiki wa REGIDESAUX?
Kwanza cha kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunampa kila kitu atuongoze kwa sababu ni uhakika. Tunashukuru, ni uhakika hii tunabeba.
Na kinachowapatia shauku ya kusema kwamba ni uhakika mnabeba ni nini zaidi?
Wachezaji ni wazuri sana, pia kocha yuko vizuri kwenye timu yake, na sisi mashabiki tunaipa nguvu, na ndio maana mimi nimekwambia tutabeba hii.
Asante sana. Na nyinyi na Alliance des Forces hii itakuwa ni final yenu ya ngapi mmekutana sasa hivi?
Ya pili.
Ya pili. Ya kwanza mliokutana wao waliwanyang'anya ushindi au nyinyi ndio mlichukua ushindi?
Walitupiga vibaya sana.
Na neno gani la kuwaambia Alliance des Forces kutokana na mchezo huu wa pili ambao mmekwenda kukutana na finali?
Kwa hatua hii mazoea yana tabu.
Na nini?
Mazoea yana tabu.
Mazoea yana tabu. Neno gani la kumwambia mshabiki mwenzako ambaye haja participate pamoja na wewe hapa kwenye miabara yetu ambaye anakutazama pale?
Shabiki mwenzangu namwombea sana dua, Mungu asaidie tuwe wote uwanjani aone mpira utakavyochezwa, kwa sababu kila hatua dua hii tunabeba.
Asante sana. Kaka, habari yako?
Safi.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Asensio.
Unaishi wapi?
OE.
Oh, eh. Na umezaliwa OE au ulihamia OE?
Hapana, nimezaliwa OE.
Safi sana. Na mpaka sasa umeshabikia REGIDESAUX na unazidi kuwa mshabiki wa REGIDESAUX. Ushawahi kuwa mshabiki wa timu nyingine hapo nyuma?
Hapana.
Hapana. Na hii ni fainali ya ngapi kwa upande wako kama unavyoona na unavyofikiria nyinyi kukutana na Alliance des Forces?
Hii hapa ni ya pili.
Ni ya pili. Na una neno gani la kusema au la kuambia timu ile ambayo umekutana nayo sasa hivi?
Alliance ya kuwa wajipange, kwa kuwa vile ambavyo wanavyotuchukulia sisi na hivi ni tofauti sana. So wao kama wao kweli wamejiandaa na sisi tumejiandaa kivyovyote vile 100 kwa 100.
Okay.
So by the way nitasema kuwa Alliance wasituchukulie sana kwa uwepesi, bali watuchukulie kwa uzito wa kiasi kikubwa sana.
Asante sana.
Ndio.
Na pale Alliance kuna mchezaji gani ambaye ukisikia labda ameumia na hawezi akacheza fainali ukajisikia vizuri sana?
Yaani pale nikisema Dewiji, Timizi Dewinge na Dona Ballon d'Or, hao wawili yani wakiumia kwenye Alliance huwa nakuwa na epi sana, au tuseme furaha.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo maana kwamba wachezaji ndio tishio kwa upande wako.
Yani hao kabisa, hao ndo wanashika Alliance.
Okay, swali moja la kizushi. Ikatokea tumekupa dakika 7, wewe umekuwa kiongozi au unaongoza mchezo huo, unamaanisha unasimamia maamuzi, umekuwa referee, ungeamua kitu gani dhidi ya timu yako? Dakika 7 tumekupa mfano.
Bro.
Ungeamua nini?
So, unajua hapo ni lazima uwe upande. Na kama yani tuseme kuwa mimi si ndo referee, kipenga nacho mimi. Sasa hapo inatakiwa kama kuna nafasi ya kuamua kuhusiana na goli, ina maana timu nitaipatia ushindi. Kama ni penalty lazima tu nitaweka na ni penalty.
Kwa sababu umesema kwamba ni lazima uwe kwenye upande wa timu yako, ina maana kwamba ungempiga mchezaji wa Alliance des Forces red card na hastahili kupata red card.
Yaani hapo blaza, kama ni red card napiga.
Asante sana, sio mbaya. Neno gani la kuambia mashabiki wenzako ambao wanakuangalia pale?
Yaani mashabiki wa REGIDESAUX, so mkae mkao wa kula, maana tunavyojiandaa hapa kwenye mazoezi, hata kwenye full pitch tutaenda kuyaonesha yale ambayo tunaandaa kwenye mazoezi.
Okay.
So ushindi lazima 100 kwa 100 yani.
Asante sana. Na nikiangazia upande wa mkono wangu wa kushoto tena kuna kakaangu mwingine hapa. Kaka, habari yako?
Nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Navasi.
Ni mkaji wa Oh, ushawahi kuwa mshabiki wa timu gani nyingine hapo nyuma kabla hujawa REGIDESO?
Kabisa, sijawahi, yani hapa nimefika kabisa yani.
Asante sana. Na vipi, unategemea nini au unatarajia nini katika mchezo wenu ambao mtakwenda kufanya hapo finali?
Ushindi tu, ushindi tu ndio zaidi.
Ushindi ni lazima.
Yeah.
Hiyo ndo kauli mbiu yenu au kuna kauli mbiu nyingine ambayo mnaificha?
Ndio hiyo hiyo kabisa, ushindi tu lazima.
Mara ngapi mmekutana Alliance des Forces?
Finali mara mbili sasa hivi.
Mara mbili.
Yeah.
Kwanza mchezo uliendaje?
Tumepigwa 2-1.
2-1. Wakawanyang'anya kombe.
Yeah.
Asante sana. Na vipi sasa hivi mnategemea kwamba hili litaingia katika kijiji chenu, si ndio?
Kwa sasa hivi yani watu wa Alliance wajiandae kabisa, yani ushindi ni lazima.
Ushindi ni lazima.
Yeah.
Kinachowapatia kibaisi cha kusema kwamba ushindi ni lazima ni kitu gani zaidi?
Najivunia timu yangu ni nzuri, kocha, si mashabiki kabisa, tupo big up kabisa kwa timu ya REGIDESO.
Okay, na nikiulizia swali hili hapa, ni mchezaji gani, inamaanisha pale katika wale walinzi wa kulinda goli, inamaanisha ma defenders, akikosekana pale katika timu yenu kwenye mchezo huo, wewe kabisa kama mshabiki utajisikia vibaya sana?
Yani kwa sasa hivi timu yetu wote wapo kabisa, ni wazima. Yeah, tunajiandaa tu kwa mali, watu wanasubiri kwa hamu watu wa Alliance.
Okay.
Yeah.
Na ni changamoto gani ambazo unaziona mkija kuangalia mazoezi kama mlivyo hapa zoezini? Ni kipi ambacho unakiona kama changamoto kwa sasa hivi kwenye timu yenu?
Changamoto hamna, timu yote ipo nzuri pale kabisa, yani tupo vizuri, hamna changamoto yoyote.
Okay, una neno gani la kuambia mashabiki wa Alliance, na maanisha Alliance nzima kwa ujumla, kutokana na kile ambacho wanazidi ukisema kwamba sisi ni lazima tuwapige, maana tunawapigaga, tunawanyang'anyaga makombe nini? Kwa hiyo unaweza kuambia nini wale ambao wanakuangalia pale, mashabiki wa Alliance na wachezaji wao pia?
Watu wa Alliance tu nawaambia tu wajiandae, kwa sababu mpira utatezeka tu vizuri, ila tu ushindi upo kwa REGIDESO. Yeah.
Na neno gani la kumalizia kumwambia mshabiki mwenzako wa REGIDESO anayekuangalia?
Tupo pamoja tu, ni mashabiki wote wafike uwanjani pale tunapiga mechi.
Asante sana. Hayo yalikuwa ni maneno kutoka kwa washabiki wa REGIDESO Bito. Mimi sina mengi ya kusema, labda tusubirie tu mchezo ufanyike na utimie, tuone kama kile walichokisema kwamba ni kweli kitatimia au ni uongo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.